Njooni ya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi yo alivyowekewa vyo kamwe hazirudi. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo nina uzima, furaha daima, njooni kafura ini yapo. Msalaba ndio asili ya mema yote, nitatua mzigo hapo. Mahitaji yangu yote, magonjwa yangu yote, fadhaa zangu zote, kila kitu nitaweka hapo. Njooni kafura ini hapo asiananiano msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Wote tunaosumbuka na kulemewa, kuna uzima, furaha daima. Njooni kafura ini hapo. Oh, njooni rimanasia nane aya. Oh, njooni kafura ini hapo. Yeye alibeba fadhaa zetu, yeye alibeba masumbuko yetu, yeye alibeba mateso yetu. Tumaini letu lipo kwake Bwana. Njooni kafura ini hapo. Haleluya.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Lakini Mungu akasema tena kwenye Zaburi ya 115 mstari wa 16, ninaupenda, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Pamoja na kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali yake, lakini pia ametupa sisi wanadamu. Kwa hiyo yoyote anayemwamini Mungu kuwa kama baba yake, anaurithi mahali popote pale ambapo ulipo. Ndio maana siku nyingine tena ambayo Bwana ametujalia, katika Jumatatu hii ya tarehe 6 mwezi huu wa 5 mwaka 2024. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Ashukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa na ajabu mno. Ashukuriwe yeye ambaye hawezi kulinganishwa na chochote wala kufananishwa na yeyote. Yeye aliyeketi mahali pa juu sana palipoinuka, yeye anayetuwazia yaliyo mema kila itwapo leo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali chake ambacho ametupa sisi watoto wake, na ndio maana tena tumetenga muda wetu asubuhi ya leo katika ibada hii ya lango la wiki na kuzipokea baraka zake ambazo Bwana amezikusudia kwa ajili ya kwetu. Katika neno na katika maombi tunaamini kabisa ya kwamba wiki hii yaweza kuwa wiki iliyo njema machoni pa Bwana. Ninakukaribisha mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo. Mungu wa neema yote akujalie kupokea kile ambacho yeye amekusudia uweze kupokea mahali popote pale ambapo ulipo. Fungua moyo wako mtoto wa Mungu unayenisikiliza wakati huu upate kuweza kusikiliza neno la Mungu katika siku hii ya leo, lakini pia pata nafasi kwa ajili ya kualika watu wawili, watatu, wanne, watano, wa sita, 7, 8, 9 na kuendelea kwa kadri uwezavyo kuweza kushare link hii na watu wawili watatu, lakini unaweza ukashare pia kwenye status ya kwako. Lakini pia kwa wale ambao ni wageni, usiache kusubscribe hapo na kulike na kushare ili ibada hii iendelee kuwafikia watu wengi zaidi. Naamini kabisa hii ni Jumatatu iliyobarikiwa na Bwana na ni wiki ambayo tunaenda kuconfirm kwenye neno la Bwana juu ya kile ambacho Mungu anachotupa katika wiki hii, ili tuweze kupenya, tuweze kushinda, tuweze kupokea kile ambacho yeye amekusudia tuweze kupokea. Ninamwamini Mungu 100% ya kwamba neno lake hawezi kusema uongo. Kile ambacho alichoahidi ndicho kitakachoweza kutimilika kwako. Kwa hiyo usiogope mahali popote unapopaendea, iwe ni kwenye mitihani ambayo unayoendea. Ninajua kuna wengine wanaojiandaa na mitihani ya CPA, kuna wale watoto wetu wanaojiandaa na mitihani ya kidato cha sita wiki hii, wengine wako kwenye mitihani ya vyuo vya ualimu wiki hii, na wengine wako kwenye mitihani kadha wa kadha. Usiogope, Mungu anaweza kutupa kitu cha kutusaidia katika siku hii ya leo na wiki hii, tuweze kuendelea kuziona zile baraka zake waziwazi zikiendelea kukaa pamoja na sisi. Mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi ninayekukaribisha katika ibada hii ya siku ya leo, na niombe tuombe kabla ya kuanza ibada hii. Mungu wa haki yote, Mungu wa neema yote, unayetujalia sisi e Bwana kuiona neema yako wakati wote katikati ya maisha kwetu, nasi tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako usioweza kuelezeka katikati ya maisha kwetu, na tunakuomba sasa, e Baba yetu wa mbinguni, ukapate kuweza kusimama na kutusaidia mahali ambapo tulipokwama, tulione pendo lako likizidi sana kukaa pamoja na sisi. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, fungua fahamu zetu tena na upate kusema na sisi waziwazi, na utusaidie katika Roho wako Mtakatifu tukapate kupokea sawasawa na mapenzi yako. Mungu Mtakatifu, ninaenda kinyume kabisa na kila roho zozote zile zinazoweza kusimama katika uhalali wowote. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo kufuta na kuondoa kila uhalali wowote wa kuzimu na kila mazuio yoyote ya ibada hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini Yesu, mpaka sasa uwepo wako utaendelea kutusaidia na utatuvusha na utatupeleka mahali ambapo ulipotukusudia katika siku hii ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba Roho Mtakatifu anze pamoja nasi, unitumie jinsi utakavyo, nasi tupate kuziona nguvu zako waziwazi zikitendeka kwenye maisha ya kwetu. Tangu sasa, e Mungu Mwenyezi, utukubali na kutupokea sisi tulio watoto wako, nasi tufanyike kuwa baraka ya kivizazi, nasi tufanyike kuwa baraka kwa watu wengine katika wiki hii. Sema nasi, usiache hata neno moja. Nitumie e Bwana kwa neno lako na sio kwa maneno yangu, ili niweze kuwategemeza watu hawa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, nimeomba ninakushukuru. Amen.
Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, kile kitabu cha Luka sura ile ya 21 mstari wa 15. Luka sura ya 21 ule mstari wa 15. Luka ile sura ya 21 mstari wa 15. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Naomba kurudia, Luka sura ya 21 mstari wa 15, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga, wala kuipinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, tunachokiangalia katika siku ya leo ni namna ambavyo Mungu anaweza kutusaidia kuishi mbele ya watesi wetu, kuweza kushinda mbele ya watesi wetu, kuweza kukua mbele ya watesi wetu, kuweza kuvuka mbele ya watesi wetu. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Maandiko yanazungumza juu ya ile Zaburi ya 23 mstari wa 5. Zaburi ile ya 23 mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani mwangu, kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika, na kikombe changu kinafurika. Okay, kile ambacho nachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Kiunganisha haya maandiko kwenye vitabu viwili tofauti na mistari tofauti, kuna kitu cha ajabu sana ambacho nataka uweze kukiona. Mungu ukimwamini na Mungu akiwa pamoja na wewe, ana uwezo wa kusaidia mbele ya watesi wako pasipo wao kuzuia chochote. Una uwezo wa kukua mbele ya watesi wako. Una uwezo wa kustawi mbele ya watesi wako. Wale wanaopiga ramli usiku na mchana, wale wanaosema ya kwamba tuone kama anaweza akaendelea, una uwezo wa kuendelea mbele ya watesi wako. Na ndio maana halisi ya Mungu kuandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako, machoni pa watesi wako. Na wakati huo ukifikiri ya kuwa hauwezi kupungukiwa, bali kikombe chako kinaweza kufurika. Wakati nilipokuwa ninaangalia hili neno la Luka, nikagundua kuna kitu kikubwa sana ambacho wakati mwingine tumekuwa tunaombea vitu, tumekuwa tuna agenda za maombi, lakini ni kitu mojawapo muhimu sana. Kama unatamani kuona nyakati zako zikiwa nyakati imara, kumbuka ya kuwa leo ni sehemu ya 11 kulingana na kitabu kile cha Isaya sura ya 33 mstari wa 6. Isaya 33 mstari wa 6, Biblia inasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele, na hekima na maarifa, na kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Nataka uweze kuelewa hicho kitu. Unatamani kuwa na nyakati imara, tafuta sana kuwa na maarifa. Na ndio maana leo hii Mungu ametupa neno hili ili tuweze kukaa na kuliangalia. Yeye ameahidi, ni Yesu Kristo alikuwa anasema. Kwa ndio maana tumesema moja ya agenda yetu tulionayo ya maombi kubwa katika sehemu ya 11 leo hii, Mungu anazungumza katika agenda ya maombi sehemu hii ya leo ni kwamba Yesu, nipe mimi kinywa na hekima mbele ya watesi wangu. Naomba urudie tena, Yesu nipe mimi kinywa na hekima mbele ya watesi wangu. Rudia tena, Yesu nipe mimi kinywa na hekima mbele ya watesi wangu. Okay, nataka uweze kuelewa vitu kadhaa kwa haraka haraka sana ili tuweze kusogea zaidi na kupata nafasi ya kuomba. Jambo muhimu sana ambalo unatakiwa kuelewa, adui yako ana uwezo wa kushinda kulingana na jinsi ambavyo wewe ulivyojiandaa na wewe jinsi ambavyo ulivyo. Kushinda kwake au kuto kushinda kunategemea sana namna wewe ulivyojiandaa dhidi yake. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nazungumza hapa juu ya Kitu ambacho Yesu anasema atatupa hekima na kinywa ambayo maadui zetu hawawezi kushindana wala kuipinga. Kumbe kuna kushindana kwa watesi wetu na kumbe kuna kupingwa na watesi wetu. Ni lazima uelewe hivyo. Kuna watesi huwa wanashindana na sisi, hata wakati mwingine hatuna mpango wa kushindana nao, lakini wao wanashindana tu, wanashindana, wanashindana tu, lakini wakati mwingine wanatupinga kwenye yale mambo ambayo yanatakiwa yazaliwe kwenye maisha ya kwetu. Na hapo unaniuliza, Mwalimu Mlawi, nataka kuzungumza kitu gani? Kukosa hekima hutengeneza hali ya kukosa cha kufanya. Naomba nirudie. Ukikosa hekima ni rahisi sana kutengenezewa hali ya kukosa cha kufanya. Wakati mwingine watu wenye cha kufanya na chenye kubeba matokeo makubwa wawapo hapa duniani ni watu ambao waliobeba hekima fulani. Na hapa acha nizungumzie juu ya hekima inayomhusu Mungu. Hekima ya Mungu au hekima ya Yesu Kristo ndani yetu ni ule uwezo wa kimungu ambao unaoachiliwa ndani yetu ili kupata ufahamu na kujua kile ambacho tunaweza tukakifanya kwenye muda fulani, na wakati mwingine tunaweza tukakifanya kwa watu fulani na mahali fulani. Niliwahi kufundisha juu ya hekima hapa kipindi cha nyuma kilichopita, lakini nachojaribu kuelewa ni hivi: ni mtu mwenye jibu juu ya kesho inayokuja, ni mtu mwenye jibu juu ya masaa, dakika ya kile ambacho kinachotakiwa kufanyika. Wakati mwingine jibu hili alilonalo linaweza kumsaidia kufanya maamuzi yatakayoweza kumpa matokeo. Wakati mwingine hata kama yanaweza akaonekana yalikuwa ya ajabu, kwa hekima ya kimungu inaweza ikatoa kitu kinachoitwa busara. Unajua kuna wakati mwingine kwenye haki anaweza akaporwa haki yake, lakini yule anayeporwa ni kama akaruhusu haki yake kuonekana kwamba haipo, lakini akiwa anaruhusu Mungu aweze kufanya cha kwake. Unauliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani hapa? Nisiingie ndani sana. Wakati mwingine tunaweza tukagawa ushindi kwa watu ambao hawakustahili kushinda, wakati walipojaribu kushindana na sisi, walipojaribu kuonyesha kwamba hatufai, ili Mungu aweze yeye kutoa ushindi mwenyewe. Wakati mwingine unapozungumza juu ya hekima ya Mungu, ni wakati mwingine kukutoa mahali pa wewe kujitetea sana kwa watu na kumwacha Mungu aweze kukutetea. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Kuna vitu vya kuangalia hapa. Watu wenye cha kufanya ni watu ambao waliotengeneza mazingira ya kwao ndani yao kulingana na jinsi wanavyoona na jinsi ambavyo walivyoamua. Kwa maana hiyo, usitegemee kwamba ni watu wanaoweza kuwa maskini. Kwa nini tunamwomba Mungu wiki hii atupe hekima na kinywa? Hekima ni kwa sababu tunahitaji kuweza kitu cha kufanya ili tuweze kujazwa na vitu vingi. Ile Zaburi ya 104 mstari wa 24 anasemaje? Zaburi ya 104 mstari wa 24. Zaburi ya 104 mstari wa 24 anasema, E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umefanya vyote, pia dunia imejaa mali zako. Dunia imejaa mali zako. Kwa hiyo elewa ya kwamba kwa hekima kunafanyika kitu, na kunapofanyika kitu huwa kunajazwa vitu. Kwa hiyo tegemea sana unapo download hekima ya kimungu. Nitakufundisha unapo download hekima ya kimungu, maana yake utapewa kitu cha kufanya, utapewa kitu cha kufanya, utapewa kitu cha kufanya. Usipokuwa na hekima hautajua kitu cha kufanya, na wakati mwingine utafikiri ya kwamba duniani bado muda upo wa kutosha, muda upo wa kutosha. Umeweza kusoma ile Zaburi ya 90 mstari wa 12 unasemaje? Zaburi ya 90 mstari wa 12 inasema hivi: basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Tujipatie moyo wa hekima. Kumbuka, hekima inafanya kazi na ufahamu, inafanya kazi na maarifa. Maarifa na ufahamu vikitumika, maarifa ya kimungu na ufahamu wa kimungu ukitumika, ndio utakao kupatia hekima ya kukujulisha, ya kukupa kitu cha kufanya, ya kukupa kitu cha kufanya. Wakati mwingine nikasoma Zaburi ya 51 mstari wa 6, anasema tazama wewe wapendezwa na kweli iliyoko moyoni, nawe utatujulisha hekima, hekima kwa siri, nawe utatujulisha hekima kwa siri. Ni lazima uelewe ya kwamba ili hekima iwepo ndani yako, ni lazima kuna mahali hekima huwa inapatikana, na huwezi kuwa na hekima nje ya kumcha Bwana. Ndio maana Mithali hajanyamaza kimya. Ukisoma Mithali 3:19 anasema kwa hekima ya Bwana, anazungumza hapa Mithali ile 3:16, 19, 19 anasema ile Mithali 3:19, lakini pia naomba nisome na ile Zaburi ya 111 mstari wa 10. Ile Zaburi ya 3:19 anazungumza kwa hekima ya Bwana aliweka misingi, kwa akili zake akazifanya mbingu imara. Nataka uone hekima unatumika kuanza kuweka misingi. Sasa kamata hapo kwanza ili uweze kunielewa. Ni hivi, Zaburi ya 111 mstari wa 10 anasemaje? Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Sifa zake zakaa milele. Nataka uone hicho kitu. Mithali 3:19 anazungumza, anasema kwa hekima Bwana aliweka misingi, aliweka msingi ya nchi, aliweka msingi ya nchi. Niliwahi kufundisha hapa kuhusu swala la kwanza. Sasa kuna vitu ambavyo nataka uweze kuona pale. Ni hivi, kama humchi Bwana huwezi kupata hekima, kwa sababu hekima chanzo chake ni kumcha Bwana. Chanzo chake ni kumcha Bwana. Mwanzo wa hekima unatokea katika kumcha Bwana, kumhofu Mungu. Okay, nielewe vizuri, nielewe vizuri, nielewe vizuri. Kama umewahi kufuatilia somo langu, niliwahi kugusia kidogo juu ya uzao kwa habari ya misingi. Nilikwambia kwamba kuna misingi mingi iliyoko kwenye maisha ya mtu. Sasa angalia kitu ambacho nataka uweze kukiona. Kikubwa tu kitakachoweza kukusaidia ni hivi. Umewahi kujua kwa nini ni muhimu kuanza na Mungu kwa jambo lolote lile? Kwa nini ni muhimu kuanza ibada? Utamtolea Mungu sadaka kwa ajili ya jambo lolote lile. Mwenye roho ya kumcha Bwana hawezi akaanza chochote bila kuwa na Mungu, kwa sababu wakati anapo mhofu Mungu ndiyo kuna msukumo unaotengenezwa ndani yake utakaomfanya asiishi nje ya Mungu bali ndani ya Mungu. Taratibu tutanielewa. Kwa maana hiyo, mtu yoyote anayeishi ndani ya Mungu na anayefanya kitu chochote na Mungu, mtu huyo atapata hekima. Mwanzo wa hekima kwake utakuwepo, manake ataweza kupata kitu cha kufanya. Ndio maana wakati mwingine ukiiga wengine kitu anachokifanya huwezi kupata matokeo, kwa sababu ya misingi, kwa sababu ya misingi, kwa sababu ya msingi wa hekima huyu mtu alio nayo. Hekima ya msingi wa hekima uliotokea wapi? Kwenye kumcha Bwana, kwenye kumcha Bwana, kwenye kumcha Bwana. Nielewe vizuri. Na hao wafanyao hayo wameonekana wana akili njema na sifa zake zakaa milele. Sasa nataka uelewe kitu hicho kimoja kitakachoweza kukusaidia. Umewahi kujua okay, hebu soma na mimi kitabu kile cha Mwanzo. Mwalimu ana mambo mengi kidogo anataka kukueleza, lakini muda wetu unakwenda sana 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 sana, na mimi sitamani sana tuendelee kukaa hapo. Ukisoma vizuri kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22, kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22, ile sura ya 22, Mwanzo sura ile ya 22, Mwanzo sura ile ya 22, ule mstari wa 11 mpaka wa 12, mstari wa 11 mpaka wa 12, Biblia inasema hivi: Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshie kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ni hivi, roho ya kumcha Bwana ina uwezo wa kumsukuma mtu kufanya maamuzi ya aina yoyote yale yanayomhusu Mungu pasipo kujiangalia yeye kibinafsi. Wakati mwingine roho ya kumcha Bwana ikiondoka ndani yako, hata wakati wa kutoa utatoa kwa sababu una vitu vya kutoa. Wakati mwingine hautatoa kile ambacho unachowezeshwa na Mungu kuweza kukitoa. Wakati mwingine unaweza ukapishana na baraka za Mungu nyingi sana. Wakati mwingine unaweza kujikuta unatoa vile vilivyokuzidi, lakini kile ulichonacho ukashindwa kutoa. Maana yake hauwezi kupata kirahisi, huwezi kutengeneza nyakati zako. Ni hivi, ndio maana kuna watu wanaoanza biashara, wanaoanza chochote, kabla ya chochote kuna sadaka unatoa. Sasa ile sadaka si kwamba unatoa tu kwa ajili ya kufanikishwa. Wakati mwingine Mungu anaweza asikuletee faida siku hiyo, lakini akakupa ufahamu wa kitu cha kufanya kitakachoweza kuvuta faida. Ndio maana ya hekima, kitu cha kufanya, kitu cha kufanya. Kwa ukibanwa kwenye kumcha Bwana unakosa hekima, na unapokosa hekima, kinachofuata unahesabika ya kuwa hauna akili njema. Ni kulingana na Zaburi tuliyoisoma pale, hauna akili njema, kulingana na Zaburi ya 111 mstari wa 10. Kwa hiyo angalia sana, wakati mwingine tumezifanya akili zetu kuwa kama hazipo kwa sababu tumekosa hekima, tumekosa hekima. Unatamani kuona kitu cha namna hiyo, jifunze kwenda mbele za Mungu, kuomba kwa njia yako ya sadaka. Mwambie Mungu, iwe ombi lako hata wiki hii, mwambie tu Mungu, ninahitaji unipe hekima, hekima tu itakayonisaidia ili niwe mtu wa tofauti, itakayonitofautisha. Okay, hekima ni silaha. Hekima ni silaha. Jambo la pili, hekima ni silaha. Hekima ni silaha 100%. Hekima ni silaha. Kulingana na kitu anachozungumza mtumishi wa Mungu hapa Luka ile sura ya 21 mstari wa 15, anasema kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu, ambayo watesi wenu. Wakati mwingine watesi wanaishi kwenye mistake tulizo nazo, hawaishi kwenye nguvu tulionayo. Wakati mwingine nguvu tulionayo ni threat kwa adui. Kwa maana hiyo, wakati mwingine ihesabu ya kuwa mtu anapoomba hekima ameomba nguvu ya Mungu kukaa ndani yake kwa ajili ya kumpa kufanya maamuzi. Chochote atakachokiamua ni threat, ni tishio kwa watesi wake. Kwa hiyo hekima ni silaha. Muda hautoshi, ningeweza kufafanua zaidi hapo. Kwa hiyo ukiomba hekima unaiomba kama silaha, unaiomba kama silaha. Lakini hekima inakufanya usimame mbele ya wakuu. Lazima uelewe hivyo. Itakufanya kusimama mbele ya wakuu. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41 mstari wa 39. Mwanzo sura ile 41 mstari wa 39 inasema hivi: Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Alikuwa wapi? Mbele ya Farao. Kilichomfanya Yusufu aweze kutoa maelekezo juu ya ndoto na jinsi ya kuisaidia taifa la Misri ilikuwa ni hekima iliyoko ndani yake. Kwa miungu ya Farao ilijua na nchi ya Misri yote ilijua ya kuwa sio Mungu wao aliyefanya hivyo. Kuna Mungu aliyeko ndani ya Yusufu aliyempa kuwa na hekima ya kumsaidia jinsi ya kufanya kutoka mahali walipo kwenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa kinywa, mara nyingine ni lazima uelewe kulingana na kile kitabu cha Kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 5, Ufunuo ile sura ya 5 ule mstari wa 9, ule mstari wa 9 na wa 10, lakini natafuta ule mstari wa 10. Ufunuo 5 ule mstari wa 10, maandiko yanasemaje? Yanasema, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nataka nikufungulie kodi moja hapa ili uweze kuelewa, alafu tusogee mbele zaidi. Tusogee mbele zaidi. Ni hivi: ukawafanya kuwa ufalme na makuhani. Makuhani ni watu wanaosimama kwa niaba ya watu wengine au kwa ajili yao wenyewe mbele za Mungu kwa habari ya upatanisho au maombi. Kwa hiyo unaweza ukaelewa maana ya ukuhani, lakini ufalme ni uongozi. Kwa hiyo Yesu alipotununua kwa damu yake katika ulimwengu wa roho, kila mmoja wetu alipata nafasi ya kuwa na ufalme. Kwa hiyo roho ya ufalme huwa hii inafanya kazi katika kunena. Kwa hiyo neno la kwako ukilisimama kwenye nafasi yako ya kifalme ni sheria. Ulimwengu wa roho unaelewa na unatii kulingana na kile unachokuwa umekisema. Kuna mtu amenielewa asubuhi ya leo? Kuna mtu amenielewa asubuhi ya leo? Kwa maana yake utaanza kuelewa kitu ambacho Yesu alikuwa anafundisha ya kwamba neno ni roho. Kwa maana hiyo mtu aliye na ile mamlaka, authority ya kusimama kwenye hiyo mamlaka akatamka neno, si tu kwamba neno lile linakuwa roho, bali linakuwa ni order, linakuwa ni mamlaka, inakuwa ni amri ya kimamlaka, ni amri inayotoka kwenye nafasi. Maana hiyo, kulingana na nafasi uliopewa kwenye ulimwengu wa roho, shetani huwa haulizi. Ni hivi, haijawahi kutokea mtu aliyekaa kwenye nafasi ya kikuhani au ya kifalme anapotoa order kukawa na question. Umeelewa nachotaka kuzungumza? Ni hivi, ndio maana Yesu alipokutana na shetani, alipomwambia imeandikwa, shetani hakuuliza zaidi. Na ndivyo ambavyo ninatamani uweze kuelewa na kutamka katika wiki hii. Hebu tamka wiki hii vitu unavyotaka viweze kutokea. Nafasi yako ya kikuhani sawasawa na Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10. Hebu tamka ili viweze kuwa. Lakini tunataka tumuombe Mungu atupe hekima, itusaidie ili tuwe na vitu vingi vya kufanya, ili tuwe na mali nyingi, ili tupate kitu cha kufanya, ili tuweze kusimama mbele ya wakuu, ili tuweze kuangusha hao watesi wetu ambao wameshindana na ambao wamepingana na sisi kwa muda mrefu. Hebu rudia maneno haya nyuma yangu, ni kwa uchache tu katika siku ya leo. Usiondoke hewani, jitahidi kukaa hewani ili uendelee kupokea hizi baraka. Ninaomba sala hii uifanye hiyo ya kwako, fanya ukiwa unamaanisha, na Yesu yuko kwa ajili ya kukutana na haja ya moyo wako. Hebu rudia sala hii, sema: E Bwana Yesu, heshima na utukufu ni zako, hakuna aliye kama wewe wala kufananishwa na wewe. Baba yangu, umeinuliwa juu sana kuliko miungu yote. Ninakuja kwako, ninaomba rehema na toba, ninaomba unisamehe dhambi na uovu na makosa niliyotenda, ambayo yamenihesabu kuwa mateka kwa watesi wangu na kufungwa ndani ya watesi wangu. Mimi na nyumba yangu tunakuja kwako, tunaomba rehema, tunaomba toba. Uturehemu e Yesu mwana wa Mungu uliye hai, uturehemu sana, utusafishe na kutuondolea udhalimu na uovu wote, kwa kuwa sisi tu kazi ya mikono yako. Utusaidie Bwana, adui asitushinde, watesi wetu wasisimame ili kutuangusha. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakuomba Baba yangu, uweke ondoleo, uweke ondoleo siku ya leo ya chochote kile kinachonizuia nisipokee baraka zako katika siku hii ya leo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninasimama mbele zako e Bwana kukushukuru kwa namna unavyoandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu ili kikombe changu kiendelee kufurika, kikombe cha afya kifurike, kikombe cha biashara kifurike, kikombe cha kazi.
Kifurike, kikombe cha uzao wangu kifurike, kikombe cha ufaulu mitihani kifurike, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umeniahidi Bwana ya kuwa utanipa kinywa na hekima, utanipa kinywa na hekima ambayo watesi wangu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nami napokea katika jina la Yesu kinywa cha kimamlaka, sawasawa na kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10. Napokea kinywa cha kifalme ndani yangu kwa damu ya Yesu. Nitakayoyatamka leo hii yatakuwa kama jinsi nilivyosema, kama jinsi ambavyo Yesu ulivyoulaani mti wa tini na hapakuzaliwa chochote tena, ukanyauka kwa sababu ya neno lako na nafasi ulio nayo. Ndivyo ninavyosimama katika ulimwengu wa roho siku hii ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Simama unitetee, simama unipiganie, simama unishike, simama uniinue tena, e Bwana. Nipe kinywa na hekima ambayo watesi wangu hawataweza kushindana nayo wala kuipinga, wala kuipinga. Ninaangusha ngome, e Bwana Yesu, ili nyakati zangu ziwe nyakati za kukaa imara. Ninaangusha maneno ili nyakati zangu ziwe nyakati za kukaa imara, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Utokee upenyo, kutokee kufunguliwa tangu sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mbingu zifunguke, uweza wako e Bwana upate kudhihirika, ili nyakati zangu ziwe nyakati za kukaa imara. Hebu kiri hayo maneno, sikae kimya, ili nyakati zangu ziwe nyakati za kukaa imara. Ninasimama kwenye zamu ya kwangu, zamu ya kikuhani, zamu yangu e Bwana na ya kifalme ulionipa katika wiki hii, katika wiki hii, kwa sadaka ya damu ya Yesu na kwa sadaka ya neno lako ambalo Bwana umelitoa kwa ajili yetu ili litusaidie. Baba, ninasimama kwa sadaka ya damu ya Yesu hiyo na neno lako, ili ya Mungu upate kulithibitisha na kunisaidia, na kunisaidia. Watesi wangu wamekuwa ni watu wa kushinda, wameshinda wakati mwingine kwa sababu wametumia uganga, wametumia miungu ili kuwasaidia. Mimi e Bwana nimekutumia wewe, ninakuamini wewe, ndio maana nimekuja kwako, ndio maana nimekuja kwako. Unipe kinywa na hekima ambayo watesi wangu hawataweza kushindana wala kuipinga. Leo hii napokea hiyo anointing, napokea huo upako, napokea hiyo nguvu, napokea huo uweza katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Nguvu yako e Mungu wa milele na mwenye uweza ipate kudhihirika tena kwa upya e Bwana, ipate kudhihirika na kuwasaidia watu hawa wapate kupona, watu hawa wapate kufunguliwa, watu hawa wapate kupokea. Naiomba nguvu yako, naiomba uweza wako, naiomba damu yako, damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani, inenayo yaliyo mema, inenayo yaliyo mema, itusaidie, itusaidie Bwana, itusaidie Bwana, tupate kupokea hiyo haki itokayo kwako, tupate kupokea hiyo nguvu itokayo kwako, milima ipate kusambaratika, uweza wako upate kuonekana Mungu, mabonde yapate kujazwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba mbele za Bwana, hebu omba mbele za Bwana, hebu omba mbele za Bwana. Mungu aachilie hekima juu yako, hekima juu yako itakayokusaidia, itakayokutengenezea hali ya kitu cha kufanya, hali ya kitu cha kufanya, itakayokusaidia kutengeneza na kuwa na mali nyingi, kupokea vitu vingi, kupokea faida kwa jina la Yesu. Wiki hii kwa damu ya Yesu tunapokea hekima ya Yesu mwenyewe, hekima itokayo kwako Yesu, itujalie Itujaze ndani yetu, tupate kupokea, tupate kuinuliwa, tupate kupiga hatua, tupate kuheshimika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaipokea hekima na kinywa kama silaha, kama silaha ya rohoni ya kuwashinda watesi wetu uliowaandalia meza. Yesu, ninaomba kwa neema yako, hekima yako, hekima yako iwe kama silaha, hekima yako iwe kama silaha, iangushe mawazo yao, iangushe hila zao, iangushe kila mpango na mkakati wowote wa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Napokea hiyo neema ya Bwana. Sema napokea. Achilia hiyo neema ya Bwana, achilia hiyo neema ya Bwana katika hekima. Omba hekima kwa watoto wako, omba hekima kwenye nafasi yako ya uongozi, kwenye nafasi yako ya kuajiriwa au ya kujiajiri. Omba hekima kwenye nafasi yako wakati umemaliza kusoma, mwambie Bwana, fungua tena, hekima yako inisaidie, hekima yako inisaidie, hekima yako inisaidie. Siwezi kuvuka hapa, siwezi kusogea hapa usipoingilia Baba yangu wa mbinguni, usiponisaidia Baba yangu wa mbinguni, nisaidie ni mimi, nisaidie ni mimi. Siwezi kuvuka Bwana, siwezi kuvuka Bwana. Maadui zangu ndio wanaotaka kuniona nikifa, ndio wanaotaka kuniona nikirudi nyuma, ndio wanaotaka kuniona nikishindwa. Yesu nisaidie, nipe kinywa, nipe kinywa na hekima, ili niangushe kazi zao, ili niangushe ngome zao. Nipe kinywa na hekima ili niangushe Bwana, ili niangushe Bwana. Ninapokea huo upako, ninapokea hiyo nguvu, ninapokea huo uweza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai. Napokea, napokea, napokea. Bwana Yesu, tunapokea kutoka kwako, tunapokea kutoka kwako. Bwana Yesu tusaidie, Bwana Yesu tusaidie, Bwana Yesu tusaidie. Ni wewe peke yako umebaki. Tusaidie Bwana Yesu, tusaidie Bwana Yesu, tusaidie tu, tusaidie tu Bwana. Bwana Yesu tusaidie. Tunahitaji kuvuka hapa, tunahitaji kushinda hapa. Tupe moyo wa hekima Bwana Yesu, tupe moyo wa hekima, tupe moyo wa hekima na kinywa, na kinywa ambacho adui zetu, ambao adui zetu hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Tumepingwa mara nyingi kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la masomo, kwenye eneo la mitihani, tumepingwa yamkini. Wako watu wengine wamekata tamaa. Yesu, inua mioyo yao tena, inua mioyo yao tena, na wape kinywa na hekima ambayo watesi wao wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Wafanye kuwa moto, maana ulisema utatugeuza kuwa miale ya moto kwa damu ya Yesu. Ameshikwa na uchawi, ameshikwa na uganga, amefungwa na kuzimu, leo iwe mwisho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa kuwa Bwana umeahidi Yesu Kristo utatupa kinywa, utatupa kinywa na hekima, utatupa kinywa na hekima. Tunapokea kinywa na hekima, tunapokea kinywa na hekima, tunapokea kwa jina la Yesu, tunapokea kwa jina la Yesu, tunapokea na tunaamuru kaskazini na kusini, mashariki na magharibi. E Bwana, kila tutakapokwenda tutapokea kinywa na hekima kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaachilia watoto wetu, ndugu zetu walioko kwenye mitihani, watakaofanya mitihani ya elimu ya juu ya sekondari, yani kidato cha sita, watakaoanza siku ya leo, na iweka wakfu kwako tarehe 6 ya leo na siku zote za mwezi huu wa tano. Ulitupa neno la mwezi wa tano kutoka katika Mwanzo 22:14, katika mlima wako itapatikana. Baba, wape kupata, wape kupata, wape kupata zile pointi, wape kupata yale madaraja, yale madaraja ya kuenda mahali pa kuwapeleka elimu ya chuo kikuu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, yatakayowafanya kupata hizo CPA kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana atawasaidia, Bwana atawawezesha, atawapa ufahamu, atawapa maandalizi ya kujiandaa na mtihani wa leo na mitihani mingine, maandalizi ya mwishoni, awape utulivu ndani yenu Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aachilie hekima na kinywa, huyo Roho Mtakatifu na Yesu Kristo mwenyewe, aachilie roho ya hekima, aachilie na kinywa ndani yako. Upewe kinywa kitokacho kwa Bwana wetu Yesu Kristo, upewe kinywa kitokacho kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuombea kuongezeka, ninakuombea ufaulu, ninakuombea kufaulu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna anayesikia maombi haya na tuliyeomba naye atakayeendelea kubaki kuwa katika hali ile ile, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wanaofanya mitihani ya elimu ya vyuo vya ualimu, kwa damu ya Yesu, Yesu atembelee, Yesu atembelee, na Roho Mtakatifu wako awasaidie, wawe na hekima, awasaidie, wape utulivu, wape nguvu, wape hatua, wape kushinda kwa damu ya Yesu. Imeandikwa watakuwa kichwa wala sio mkia. Imeandikwa watakuwa juu tu wala hatakuwa chini. Kwa damu ya Yesu natangaza anguko la yule mwovu ibilisi aliyeshikilia mahali popote pale, iwe kwa uhalali au kwa kuonea. Nasimama na sadaka ya damu ya Yesu, na sadaka ya damu ya Yesu ipate kusimama na kuwasaidia, ipate kusimama na kuwatetea. Watetewe na Bwana, watetewe na Bwana. Yesu watetee, Yesu watetee, Yesu watetee, Yesu watetee. Watetee ni wewe, watetee ni wewe, mfalme ni wewe, kiongozi ni wewe, mshauri ni wewe, mwongoza njia ni wewe. Yesu watetee, tutetee Bwana, tutetee Bwana mbele ya watesi wetu, tukuze Bwana mbele ya watesi wetu, kama ulivyoahidi utaiandaa meza. E Mungu mtakatifu, tustawishe mbele ya adui zetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapokea neema, tunapokea kufunguliwa, tunapokea kushinda, tunapokea kutawala kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana achilia kinywa na hekima, Bwana achilia kinywa na hekima, kinywa na hekima kwa damu ya Yesu. Tunaomba e Bwana ikawe wiki ya baraka, tunaomba e Bwana ikawe wiki ya kufurahia, ikawe wiki ya hatua. Tunakataa kila mvua zozote zile zilizobeba uharibifu, matukio yote ya asili tunayazuia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, endelea kusimama pamoja na sisi, tusaidie Bwana, tuwezeshe Bwana Mungu. Tunaombea vituo vyote vya mitihani, iwe mitihani ya vyuo vya ualimu, mitihani ya kidato cha sita, mitihani ya CPA, vituo vyote tunaviweka chini ya himaya ya damu ya Yesu Kristo, ikanene mema kwa ajili ya hivyo vituo, ikanene mema kwa ajili ya hivyo vituo. Hivyo vituo tunaviweka mikononi mwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaviweka mikononi mwako Yesu mwana wa Mungu uliye hai, tunaviweka mikononi mwako kwa upendo wako wa agape, kwa upendo wako wa milele, kwa upendo wako usiokoma, kwa upendo wako e Bwana na nguvu na uweza. Yesu Kristo mfalme, tawala, tawala, tawala mitihani hiyo, tawala, tawala, iwe kwa ajili ya watoto wako, asiwepo hata mmoja atakaye feli. Tunaombea utulivu, tunakataa roho ya hofu, tunakataa roho ya mashaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo damu ya Pasaka, hiyo damu ya Pasaka ipate kuwatetea, ipate kuwatetea, asiwepo atakayefeli, asiwepo atakayepoteza krediti yoyote ile, kwa jina la Yesu. Tunaomba Yesu waongoze katika kufaulu. Mashaka na hofu havitakaa katika chumba cha mitihani. Tunawaweka wasimamizi wote chini ya uongozi wako Yesu Kristo, kwa ajili ya kazi hii ya watoto wako na kile watakachoenda kufanya. Roho Mtakatifu wakumbushe, Roho Mtakatifu waelekeze, wasaidie Bwana. Tunaomba wiki Iwe wiki ya amani, iwe wiki ya utulivu. Tunaomba wiki hii hakutakuwa na atakaye paniki, hakutakuwa na atakaye rudi nyuma, atakayepoteza maisha. Tunawafunika damuni mwako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninazifunika biashara, kazi, taaluma, ninafunika vyote na kuviweka mikononi mwako. Tunaomba kwa neema yako, tunaomba kwa msaada wako. Simama wiki hii, pita kwenye kila eneo, mkoa kwa mkoa, nchi kwa nchi, e Bwana, uzao kwa uzao, tumbo la kila mmoja na kiuno cha kila mmoja, watoto wake wakabarikiwe. Tunawalinda na kuwaombea. Mungu kaongoze katika wiki hii. Hakutakuwa na jambo baya, hakutakuwa na mauti, hakutakuwa na hasara, hakutakuwa na kukataliwa, hakutakuwa na hali ngumu. Nyakati zetu zitakuwa nyakati za kukaa imara, na tabiri nyakati za kukaa imara kwa jina la Yesu, nyakati za kumcha Bwana, nyakati za maarifa tele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nyakati za wokovu, nyakati za hekima kwa jina la Yesu, nyakati za kumcha Bwana zitakuwa pamoja na sisi. Baba, tunapokea kutofautishwa na maombi haya siku hii ya leo na wiki hii. Kila atakayesikiliza maombi haya asibaki kuwa kama alivyokuwa. Na tabiri ongezeko, na tabiri kustawi, na tabiri juu ya watoto wetu na ndugu zetu ya kwamba majira kama haya mwakani wawe na kile walichokuwa wanakiombea, wawe na ufaulu wa hali ya juu, wawe na vyeti vyenye kubeba ufaulu wa hali ya juu. Kwa damu ya Yesu Kristo tunakamata malango haya, tunakamata vyote, tunatangulia katika uweza wa Bwana na tunaombea wiki hii yote. Ibariki Jumatatu hii, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, zibariki e Bwana, na Ijumaa, Jumamosi na Jumapili mpaka Jumatatu tunaziweka mikononi mwako Baba. Tusaidie, uweza ni wako, nguvu ni zako, upako ni wako Bwana. Tutembelee Bwana, watoto wako waone kwenye kile walicho nacho kufunguliwa milango. Baba Mtakatifu, na wapatanisha wiki hii, na wapatanisha wiki hii na mafanikio, na wapatanisha na ufaulu, na wapatanisha na uelewa, na wapatanisha na damu ya Yesu, na wapatanisha e Bwana na kuwa na afya. Aliye mgonjwa kwa muda mrefu, Bwana ukampe kuwa na afya, ukampe kuwa na afya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale wanaotafuta vibali, iwe ni visa, iwe ni visa au green card kwa nchi zile ambazo zina utaratibu wa kwake, zile permit card, Jehova Mtakatifu, kwa jina la Yesu ninawaombea kibali kitokacho kwako wiki hii, milango yao ifunguliwe tena, milango yao ifunguliwe tena, asiwepo yoyote atakayesimama kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai kuwazuia. Baba, tunaweka ongezeko, tunaombea, tunaombea e Bwana, tunaombea e Bwana, iwe ni wiki ya baraka, iwe ni wiki ya kicheko, iwe ni wiki ya wepesi kwenye kila eneo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, nimeomba ninakushukuru. Amen. Naomba ushike sadaka yako kujikabidhi mikononi mwa Bwana. Sadaka yako nzuri mbele za Bwana. Sema, e Bwana Yesu, unikubali na unikumbuke kwa alama hii ya dhabihu na sadaka niliyo nayo. Ukubali moyo wangu na unifungulie njia zilizoko mbele yangu katika jina la Yesu. Usikie kuomba kwangu na ukapate kunisaidia tangu sasa katika jina la Yesu. Amen. Mungu akupe uponyaji, Mungu akupe kibali, Mungu akupe kila unachokihitaji. Umwone Mungu waziwazi kwenye maisha ya kwako. Ninakuombea Yesu asikuache na wala asikutupe. Yeye ni mwaminifu, hawezi kufanya hivyo. Yeye sio mtu hata aweze kujuta, wala sio mwanadamu hata aweze kukusahau wala kuweza kukukimbia. Yeye yuko pamoja na wewe, aliahidi atakuwa pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Mungu wa mbingu na nchi akutunze na kutakia wakati mwema. Yesu awe pamoja na wewe.
Na kuomba mtoto wa Mungu usiache kulike hapo kama hujalike, ulilike mwanzoni, usilike mara ya pili, lakini like kadri unavyolike ibada hii inaendelea kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini wewe ni mgeni, usiache kusubscribe ili kuendelea kubarikiwa na ibada zote ambazo zimekuwa zinapita ndani ya YouTube hii ya kwetu ya Nguvu ya Maombi TV. Endelea pia kutuunga mkono kwa chochote kile ambacho Mungu anachokuwezesha ili kuwezesha huduma hii. Kwa sadaka yako ni muhimu kuendelea kusapoti huduma hii, kwani ibada hizi kukufikia ni gharama. Lakini bado tuko kwenye mchakato wa kuwa na studio za kisasa. Ili kuweza kukamilisha hilo tunahitaji kuwa na fedha. Basi Mungu aweze kuwezeshe kwa kadri ya neema yake, uweke alama kwenye madhabahu yake itakayokumbukwa, na ili wewe ukumbukwe na Mungu daima. Mungu akubariki sana. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi katika siku ya leo, na kutakia Jumatatu njema, wiki njema iliyobarikiwa. Wewe na nyumba yako mpate kupata, kwa kuwa imeandikwa mwezi huu katika mlima wa Bwana tutapata. Ulikuwa nami Mwalimu Renald Mlawi. Sina la ziada. Usiache kuendelea kushare na watu wengine zaidi ibada hizi. Naomba tuagane na ile salamu yetu ya Wagalatia sura ya 6 mstari wa 17. Hii yamekuwa ni maombi yetu kila siku na ndio sala yetu ya kuagana. Kwa wale wageni wa Galatia 6:17, tunaende wote kwa pamoja. Tamka na mimi natamka pia. Tangu sasa mtu na asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Mwalimu Renald Mlawi, shalom, shalom.